Hakuumba mtu yote aende kuzimu. That's why ameinua kijana kama mimi, ameinua mtoto kama mimi, ameinua mtu kama mimi, nije nikuhubirie Injili. Usikie usisikie, ni shauri yako. Hasalama nimefanya kazi ya Bwana. Piga Yesu makofi. Msikize, ni wahubiri wachache ambao waliamua kuhubiri bila kusukumwa na Mungu, lakini wahubiri wengi waliingia kuhubiri Injili kwa sababu Mungu aliwaambia ni lazima. Ah, my God, ni lazima. So hivyo ndivyo mimi nilikuwa. Mimi sikusomea kuhubiri. Na hapana, hapana, hapana. Mimi sikupenda kuhubiri, hapana. Kama ni kusoma nilisoma, kama ni kazi nilikuwa nayo, piga Yesu makofi. Kama ni kazi nilikuwa nayo, lakini sikizo, Mungu aliniambia kwamba wewe James, kuna mtu anakungoja mahali, kuna mtu anangoja wewe umbadilishe, umhubirie, umwambie apone, umwambie afunguliwe. Akaniambia fanya uamuzi haraka, uende uhubiri Injili. Sikupenda kuja Mombasa, hapana. Mimi nilikuja kwa njia ambayo sikujua nilifika na nikaanza kuhubiri Injili. Nikaanza kuambia Bwana, sasa wacha niweke, nimeweka kichwa yangu chini, nimeweka ujanja yangu chini, nimeweka ulaghai chini, nimeweka yote chini. Nataka kufuata vile wewe unataka. Nikaanza, licha kuwa nilikuwa kazi, nikaanza kuhubiri pale kazini, kuhubiria watu kuhusu Yesu, kuhubiria watu kuhusu wokovu. Sasa watu walianza kupona kazini, kufunguliwa pale kazini, kuokoka pale kazini. Mungu akaniambia kwamba unafanya kazi nzuri, songa mbele. Bwana asifiwe. Naongea na mtu ambaye uko na huduma, umekanyanga mahali hapa hivi. Naongea na mtu ambaye uko na karama, umeingia mahali hapa hivi. Unataka kusonga mbele, unasema wacha nikae kama wengine. Unajua mtu ambaye uko na kitu ndani yake hawezi kaa kama watu wengine. Pigia Yesu makofi. Mtu ambaye amebeba kitu ndani yake hawezi jilinganisha na watu wengine. Hawezi kaa kama watu wengine. Ukiamua kufuata njia sawa, oh my God. Ukiona wewe umeokoka, umekaa kwa wokovu na bado uko na marafiki, haupigwi vita, oh, hawajakuacha, kuna shida mahali. Lakini ukianza kuingia na Yesu vizuri, ukianza kutembea na Yesu, ukianza kukula na Yesu, ukianza kuongea na Yesu, ukianza kuimbia Yesu, ukiamua kutembea na yeye, hata familia yako watakuacha, watakuacha. Hata mume wako atakuacha. Anasema hapana, hii si ile uamuzi nilikuwa nataka ufuate. Lakini kuna uamuzi mwingine ndugu lazima ufanye. Kuna uamuzi mwingine lazima ufanye. Hata kama itakuwa kidonda kwa mtu, hata kama itafanya mtu haondoke kwa maisha yako, bora uamue usonge. Piga Yesu makofi. Kama kuna uamuzi ukifanya inaweza fanya marafiki 100 waondoke karibu na wewe. Ruhusu waondoke, kwani kuna nini? Ruhusu waondoke. Wengine watakwambia umeringa, wengine watakwambia wewe ni mbaya, wengine watakwambia wewe ni kisirani, wengine watakwambia wewe ni kisirani, wengine watakwambia wewe ni waganga. Wacha waongee, lakini wewe songa, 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 songa mbele. Piga Yesu makofi. Songa mbele. Wale waamini wao katika wokovu na wokovu ifanye jambo lote katika maisha yao ni wale waamini hawajakubali kuweka mipaka katika maisha yao ya kiroho. Bado wako soft soft tu.
Hujaweka mipaka katika maisha yako ndio. Mungu anataka kuongea na wewe, lakini sasa unakuta anakuambia mwanangu, marafiki ni wengi. Haujaweka mipaka. Kuna ujumbe mwingine kutoka mbinguni haiwezi kujia wewe ukiwa na watu wengi, lazima ukae peke yako. Kuna ujumbe special ukitaka kutoka kwa Mungu, lazima ukae mahali ukiambia Baba, niko hapa na kungoja, niko hapa na kungoja. Si kila wakati unafaa kutembea na marafiki, si kila wakati unafaa kuchukua simu yao. Wakati mwingine sema niko busy. Oh my God, piga Yesu makofi. Maana kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu ya kukaa simbo simbo. Wameharibu ndoa. Huku unasema ni shetani. Sasa ametoka wapi na ni wewe tu ndio hautaki kukaa ndoa ya kuondoa. Na nikasema siku moja warefu wawili hawezi kaa kwa ndoa. Wawili hawezi kaa kwa ndoa. Lazima kukipatikana mmoja mrefu na mwingine akae ni kama ametupa network. Piga Yesu makofi. Mmoja akiongea, yule mwingine anafanya nini? Anamsikiza. Huyu mwingine akiongea na huyu mwingine anamsikiza. Baba nani unasema aje? Mama nani unasema aje? Lakini ndoa ukiwa na watu ambao wote wako juu juu, hakuna mtu kunyenyekea. Ingekuwa imebadilisha manyumba nyingi. Lakini sasa unakuta waamini wengi hatufuati ile misingi ambayo Yesu ameweka kwenye maisha ya wokovu. Maana waamini wengi kwenye kanisa ni watakatifu. Oh my God. Kwenye kanisa ni watakatifu, lakini nyumbani haleluya. Kama unanipata sura, tu mkono yako. Pigia Yesu makofi. Kwa kanisa wamewekwa mistari ya mbele pale, lakini sijui siku ya mwisho watawekwa mstari gani? Siku ya mwisho watawekwa wapi? Si okay, kwa wanadamu unajifanya ni mtakatifu. Kuna ile utakatifu ya Mafarisayo. Utakatifu ya Mafarisayo ile ukiingia mahali kuna watu wengi unasona, unajifanya uongeangi. Lakini ukiingia mahali hakuna watu, sasa unaanza kuachilia yote. Unasema sasa hapa hakuna watu. Kuna mtu ukikutana naye barabara hautajua kama yeye ni mtu wa madondi, lakini pata historia yake pale kwake. Huyu mtu mkono ijaokoka, akifika kwa nyumba ni mtu wa madondi. Sasa tu kweli wokovu imeingia kwa hiyo manyumba kweli ama ni shetani yako pale? Shetani, yes. Piga Yesu makofi. Wokovu ikiingia kwa maisha yako, lazima hiyo nguvu ambayo iko ndani ya wokovu ibadilishe wewe. Lazima ibadilishe wewe. Maana mimi najua kuna wengi wananisikiza vizuri sana, na kuna mwingine anataka kuokoa leo hii. Afanye uamuzi kama ya Zakayo, asema hapana, nataka kupeleka Yesu kwa nyumba yangu. Nataka nipeleke na Apostle J.E. Ekai, nataka leo hii niokoke, nipeleke Yesu kwangu. Bwana asifiwe. Nisikize. Ikiwa sisi waamini, ikiwa mwanadamu utampokea Yesu, utembee kwa njia ya kweli, utengeneze uhusiano wako na yeye. Oh my God, si uhusiano wako na mwanadamu. Maana ukitengeneza uhusiano wako na Mungu, wewe kupenda mwanadamu itakuwa ni rahisi sana, itakuwa rahisi sana. Maana katika maisha yangu na uhusiano wangu na Mungu, ndio mimi napenda Mungu, na upendo wa Mungu ita overflow.
Mungu ananipa moyo nyepesi ya kwenda kujua huyo ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, pasipo kuangalia ukabila, pasipo kuangalia huyu mtu ametoka wapi. Lakini leo unakuta ukabila iko katikati ya waamini. Upendo wa Mungu ikiingia ndani yako, upendo wa Mungu haitakuonyesha wewe huyo mtu ni kabila gani ama huyo ametoka wapi. Utapenda kila mmoja, utatembea na kila mmoja, utataka kushare na mtu chochote na kila mmoja. Situpigie Yesu makofi. Utapenda kila mtu. That's why maandiko yanasema ya kwamba barabara ya kwenda kwa moto ni pana. Ni pana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka kuna waamini wengine. Kuna waamini wengine wengi wataingia hiyo njia. Kuna wachungaji wengi wataingia kwa hiyo njia. Kuna mabishopu wengi wataingia kwa hiyo njia. Kuna maevangelist wengi wataingia kwa hiyo njia. Kuna maaposto ambaye ni jina tu wataingia kwa hiyo njia. Kuna waamini ambao hawajabadilika wataingia kwa hiyo njia. Wataingia kwa hiyo njia. Wale ambao wameingia kwa wokovu. Wale ambao wameingia kwa wokovu na hawataki kuacha usherati. Wale ambao wameingia katika wokovu na hawataki kutoa kwa roho mbaya. Wale ambao wameingia kwa wokovu na hawataki kuacha uzinzi. Unakuta mmoja mchana ameokoka. Aha. Akaenda kanisani ameokoka, lakini kuna masaa fulani nenda upate kwake. Utajua kweli kama ameokoka ama hajaokoka. Kwa hivyo mimi siangalii behavior ya mtu akiwa pale kanisani, hapana. Maana Yesu aliita wanafunzi wake, akawakaisha chini akasema, na kule nje watu wanasema mimi ni nani? Oh my God. Kule nje watu wanasema mimi ni nani? Kule nje watu wanasema mimi ni nani? Sifa ya Yesu ilikuwa imeenea. Kuna wale walikuwa wanamjua ya kwamba ni Yesu, lakini kuna wale walikuwa hawajui kabisa, wanasema ni manabii. Na mpaka leo hii kuna wale hawajatambua Yesu mpaka leo hii. Mpaka leo hii, I'm telling you. Licha ya kuwa tunaenda kanisani, licha ya kuwa tuliokoka kitambo, kuna watu tu wanabeba tu, yeah? Wako tu pale wanasema wako na Yesu, lakini hakuna. Kama Yesu ako ndani yako, hata kabla haujaongea, mtu atakikiona hivi anasema mama umeokoka, mzee umeokoka, kijana umeokoka. Sababu unapotembea katika utakatifu lazima kila mtu aone, na unapotembea katika dhambi watasikia uchafu ya dhambi.